Mkuu,
Ndiyo mkuu.
kwema ndugu yangu.
Bwana kwema, mimi nakupata vizuri sana.
Ndiyo, hapa sasa uko unaongea na Isaya Benson Mwakilembe
Ndiyo.
kutoka IBM Channel.
Ndiyo.
Mkuu, naomba na wewe basi ukijitambulisha majina yako bwana, maana umekuwa mtu maarufu sana lakini si watu wakujue.
Basi mkuu, mimi naitwa wengi wananifahamu kama Mpoki ama naitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Hilo ndio jina langu la naotumia katika kazi yangu ya hii ya fasihi ya uandishi, katika uchambuzi wa makala za kihistoria, jamii, siasa na uchumi, lakini pia katika kugusia kidogo mambo ya ukuu wa Mwafrika kwa jumla wake.
Yeah. Mm. Mkuu, ni jambo moja tulitaka kukuuliza katika uchambuzi wako kuhusiana hasa na Marekani. Marekani sasa hivi tunaona rais mteule ni Joe Biden.
Ndio.
Joe Biden ndiye rais mteule, lakini Trump inaonekana kama bado hajakubaliana na haya matokeo. Sasa kwanza, kwa hilo mkuu, unaweza ukalielezeaje ili huyo anayetusikiliza kupitia hii IBM channel naye aweze kuwa na ufahamu fulani?
Mkuu wangu, kuna msemo mmoja Waswahili wanaosemaga sana, lakini sijajua kama wengi wanaofahamu.
Ndiyo,
Msemo huu unasema kwamba muogope sana mjinga, muogope sana mjinga.
ndiyo,
Na unapokuwa umekaa katika pembezoni mwa mto basi usilete utani ama lugha ambazo hazitampendeza mjinga, maana mjinga anaweza akakuaibisha katika umati wa watu ama mbele za watu, pasipo kuangalia cheo chako, pasipo kuangalia pesa ulizonazo ama umri wako.
yeah, ndiyo,
Kwa kifupi lazima tuseme kwamba ni vyema sana kumwogopa sana mtu ambaye unahisi ni mjinga, kwa sababu Trump kuanzia mwanzo kabisa alikuwa ni mtu ambaye anaonekana wazi kabisa alikuwa hamwamini sana Joe Biden.
yeah,
Alikuwa anasema Joe Biden ni mmoja wa viongozi ambao wanasinzia sinzia. Kwanza alikuwa anasema Joe Biden amechoka,
Amewezeka eh.
amezeeka sasa hivi, ana umri mrefu, alafu ni mtu ambaye anasinzia sinzia mara kwa mara. Lakini pia Trump huyo huyo akasema kwamba huyu Joe Biden ni mtu ambaye amekaa ofisini muda mrefu, amekaa katika ofisi za Marekani kwa muda wa miaka isiyopungua 40.
Mhm,
Mkuu, utakumbuka Joe Biden amekuwa seneta wa Marekani kwa muda wa miaka 36 katika vipindi 8 tofauti tofauti.
ndiyo, yeah.
Umeona? Lakini pia huyu Joe Biden ambaye kuwa pia makamu wa rais, utakumbuka katika utawala wa Barack mtoto wa Obama, makamu wa rais wa Obama alikuwa ni Joe Biden. Kwa hiyo Joe Biden ameweza kujihusisha na siasa tangu miaka ya 70, miaka ya 80, miaka ya 90. Kwa hiyo ni mtu wa muda mrefu sana pale Marekani na ana uzoefu mkubwa na ni mzalendo pia. Ila sasa changamoto kubwa ni kwamba amekuja katika kipindi ambacho amekutana na bwenyenye Donald Trump, mtu ambaye alimdharau Biden, alikuwa anaona kama mtu ambaye ni mjinga, mzee ambaye amepoteza kumbukumbu. Kitu ambacho ni kibaya sana. Trump hakuangalia historia ya Biden katika siasa za Marekani, kwamba ni mtu ambaye tayari alikwisha kuwa amejenga jina kubwa kwa muda mrefu. Watu wanamfahamu, dunia inamfahamu. Amekaa pale Ikulu pia kwa muda msimu wote wa Barack Obama. Amekuwa ni senator kwa muda wa miaka 36 kwa vipindi 8 tofauti tofauti. Ni mtu ambaye ameshajaribu kugombania urais kwa muda kwa mara zaidi ya mara 4, mara 4 mara 3 mfululizo, japo alikuwa anashindwa. Kwa hiyo Trump alimdharau huyu ndugu Biden. Sasa unapomdharau mjinga, mjinga anapoamua kusimama sasa kuonyesha kwamba yeye sio mjinga, matokeo yake ni kwamba lazima atakushangaza. Kama sio kushangaza, lazima atakuaibisha. Kwa hiyo na kifupi tu bwana Isaya Benson Mwakilembe, ni kwamba kwa kipindi hiki mtu pekee ambaye anatazamiwa angepeperusha bendera ya Democrats alikuwa ni Biden mwenyewe, maanake wengine wote hao waliokuwepo walikuwa hawana nguvu sana ya kumshinda Trump. Wakati mwingine tunaweza kusema kwamba Trump ni mtu ambaye amejichimbia kaburi lake mwenyewe, kwa sababu ukiangalia hapa katikati Trump ni kiongozi ambaye amekuwa anajiamini sana, lakini amekuwa ni kiongozi ambaye wa kupuuza puuza baadhi ya mambo. Umeona, japo lengo lake kubwa la Trump ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Marekani inasimama tena kuwa taifa kubwa, taifa kubwa, lakini Trump anasema Marekani imeyumba sana. Akiwalaumu sana Democrats kwa madai kwamba Democrats wameharibu nchi ya Marekani kwa muda wote huo. Kwa hiyo amekuwa ni kiongozi ambaye anadai kwa Marekani ile heshima ya Marekani ambayo imekuwa ikipewa kwa muda wa miaka 232 iliyopita sasa hivi haipo.
Ndio maana akaja na hoja yake ile ya Make America Great Again. Umeona? Na lengo lake ni kukuza, kuifanya Marekani isimame, lakini pia kupunguza misaada. Maana Marekani taifa ambalo limekuwa likisaidia dunia kwa muda mrefu. Zaidi ya mataifa yote duniani yanapata msaada kwa Marekani. Ukiangalia WHO, Marekani yuko pale. Ukiangalia UNESCO, Marekani yuko pale. Ukiangalia ukienda hawa NATO hawa, Marekani yuko pale. Ukienda si Korea Kusini, Marekani yuko hapo. Ukienda Japan, Japan hawezi kuishi pasipo Marekani. Ukienda Saudi Arabia huko Katari, Jordan, Marekani yuko hapo. Ukienda ukija upande wa Afrika, Marekani yuko. Ukienda kwa hiyo Marekani yuko sehemu tofauti tofauti duniani kote. Sasa Trump akasema hapana. Mataifa yanatakiwa wajitegemee. Kwa Trump alikuwa anajaribu kufundisha ulimwengu kwamba lazima mjitegemee. Kipindi cha kumtegemea Marekani kwa muda wote kimekwisha pita. Sasa ni kipindi ambacho kila mtu, kila taifa anatakiwa lisimame kwa kujitegemea. Ndio maana akawa amepunguza misaada kwa kiasi kikubwa. Hata ukiangalia Mashariki ya Kati amepunguza msaada kutoka 60% ya misaada alikuwa anatoa Palestina, amepunguza kutoka mpaka 30%. Ukienda katika mataifa, unajua mpaka barani Afrika huku misaada mingi katika kipindi cha Trump Afrika haijawa mnufaika mkubwa wa misaada. Mashirika makubwa kama TACAIDS haya yote yalikuwa ofisi zimefungwa barani Afrika. Umeona shirika la Millennium la kusaidia kupunguza umaskini duniani, ofisi zimefungwa barani Afrika. Hata hapa Tanzania pia utakumbuka mwaka 2016 walifunga ofisi zao wakaondoka. Umeona, ukiangalia amepunguza misaada katika shirika la afya duniani. Umeona, amepunguza misaada NATO. Sasa hii imepelekea kukuza na kuufanya uchumi wa Marekani uwe ni bora zaidi kwa kipindi chake yeye. Umeona, japo shida kubwa imekuja pale COVID ilipokuja kuingilia kati. Na Bwana Isaya Benson, tunapozungumzia Trump pia usahau kwamba China ni mnufaika mkubwa sana wa Marekani. Yani China anategemea sana Marekani katika baadhi ya biashara zake, katika baadhi ya bidhaa. Anategemea sana Marekani, lakini pia China huyo huyo pia kulingana na mawazo ya Trump ni kwamba anasema Mchina amekuwa ni mnufaika mkubwa kwamba Marekani hanufaiki na uwepo wa China. Kwa kuna mikataba mingi sana imesainiwa upya na kodi zimeongezwa katika bidhaa za China nchini Marekani, na hii imepelekea bwana Mchina pia asimame ajiangalie upya, umeona, na hii imepelekea pia kusaidia kukua. Na Trump alikuwa ni mtu ambaye anawahimiza sana wawekezaji wawekeze, yani watoke China. Na mkuu, kifupi ni kwamba japo nenda mbali, lakini utambue ya kwamba kule China kuna wawekezaji wa Marekani, kuna wafanyabiashara wa Marekani wameenda kuwekeza nchini China. Sasa Trump alikuwa anajaribu kuwaita, anawekewa vikwazo China vya kiuchumi, lengo anajaribu kuwaita wale wawekezaji ambao wako kule China warudi kuwekeza nchini Marekani, umeona, kuliko kuinufaisha China. Utakumbuka alikuwa ameingia mgogoro na kampuni kubwa ya simu duniani Huawei, alikuwa ameingia mgogoro na kuifungia leseni, umeona, na Android wakapigwa marufuku kushirikiana na Huawei. Ndani ya wiki moja shirika kubwa la simu duniani la Huawei likawa limeingia hasara ya dola za Kimarekani bilioni 30. Lakini yote ni mikakati ambayo Trump alikuwa ameipanga, kwa maana kwamba anasema Make America Great Again, kuirudisha Marekani katika ukuu wake, ambao Trump anasema ulikuwa umepotea kwa muda mrefu. Umeona, utakumbuka pia Mashariki ya Kati, bwana Isaya Benson Mwakilembe, hapo taifa la Irani ambaye ni kikwazo kikubwa sana kwa Israel. Umeona, taifa la Irani hili lilikuwa limeingia mkataba muda mrefu sana kwamba wapunguze urutubishaji na utengenezaji wa silaha za nyuklia angamizi. Umeona, Trump akavunja mikataba ambayo ilikuwa imesainiwa tangu mwaka 2006 na mwaka 2015. Akavunja, akataka asaini mkataba upya na Iran. Unajua mkuu, mikataba ya Marekani ikoje? Marekani anapotaka msaini mkataba mpya, maana yake anakuwa ameshaandaa malengo yake yote. Anaandaa kila kitu. Kwa maana yake wewe unatakiwa uende pale usome mkataba, ukubaliane na alichokiandika yeye kwenye mkataba wake.
Yaani sio wewe uje na sera yako.
Sio wewe uje na sera yako. Yeye anavyotaka yeye ndio mikataba yake mingi. Ndio maana hata Ayatollah Khamenei, kiongozi mkuu huyu wa kiimani hapo Iran, akasema ni ngumu sana kufanya mkataba wote na Marekani kwa sasa. Hawawezi kukaa meza moja kati ya Ayatollah Khamenei na Marekani, kati ya Iran na Marekani ili kusaini mkataba mpya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Marekani anakuja na mkataba ambao tayari umeshaandaliwa, wameandaa huko Pentagon. Umeona? Na huo mkataba unakuwa ni kwa faida ya Marekani, sio kwa faida ya Iran. Umeona? Hii imeleta shida sana, lakini pia na vikwazo vipi ambavyo vimewekwa juu ya Irani, imefanya Irani ikayumba sana kiuchumi mkuu wangu, japo wale wenzetu wana mafuta, lakini imeyumba kwa kiasi kikubwa sana ile hali kiuchumi.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa yote haya ameyafanya Donald Trump, lakini pia nikukumbushe kidogo pia usisahau kwenye upande wa Marekani yenyewe kule, umeona alikuwa analazimisha kujenga ukuta kati ya Mexico na Marekani. Mkuu wangu, kuna wa Mexico wengi sana wapo wanaishi nchini Marekani ambao Trump anawaita wahamiaji hawa, anawaita wahamiaji haramu. Na Marekani mkuu ni nchi ambayo ina wageni, ni nchi ya wageni ile. Wako watu kutoka pale Afrika, kutoka kusini mwa Amerika, kutoka Ulaya, kutoka, ni nchi ya wageni ile. Sasa Trump anataka kujenga ukuta kwamba nchi imekuwa ikitumiwa muda mrefu sana, imekuwa ikitumiwa vibaya, kwa akajenga ukuta, alilazimisha kupata zile fedha ambazo Marekani ilikuwa haina. Ni mkuu, mwanzoni ilikuwa kama bilioni 5, lakini mpaka ukuta unajengwa unagharimu takriban dola za Kimarekani bilioni 8. Kitu ambacho pia kimepingwa na dunia nzima kwamba Trump ni mbaguzi. Ni mbaguzi wa rangi, ni mbaguzi pia wa mambo ya kiimani. Utakumbuka mkuu alipokuwa anaingia madarakani alizifungia nchi zaidi ya 10 na kitu zenye msimamo mkali kutoka Mashariki ya Kati, kwamba asiingie Marekani. Kwa hiyo kifupi, huu ni uchambuzi mdogo sana kumhusu Trump alipoingia na mpaka hapo alipofika. Sasa labda sasa nirudi kwenye swali lako kwamba inakuwaje sasa hivi mtazamo mzima wa Trump kwenye uchaguzi wa mwaka huu ambao umetokea. Mwanzo nimesema mkuu jamaa alikuwa amemzoea Joe Biden. Joe Biden alikuwa amepata support kubwa sana na nguvu kubwa sana kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Obama, Barack Obama, huyu rais wa 45 wa Marekani. Kifupi Biden sio mwongeaji sana. Unajua wa Democrats mara nyingi mkuu wangu sio waongeaji sana. Na nikuweke tu wazi kwamba Democrats katika utawala wa Trump ilikuwa inataka kufa. Kwa maana kwamba inataka kufa sababu Trump, Democrats katika utawala wa Trump ni mtu ambaye amekuwa ni mtu ambaye pia akiukandamiza sana ama akienda kinyume sana na utawala wa na hawa Democrats. Maana Democrats katika bunge la wawakilishi, mkuu nikurudishe nyuma kidogo, bunge la wawakilishi la Marekani, unajua Congress, ile Congress ya Marekani ina mabunge mawili makubwa. Kuna bunge la wawakilishi alafu kuna bunge la Senate. Bunge la Senate ndio bunge lenye maamuzi ya mwisho. Alafu bunge la wawakilishi lenyewe linajadili, wakishajadili wanapeleka kwenye bunge la Senate. Bunge la Senate ndio linatoa maamuzi. Utakumbuka mkuu, mapema sana wao wa Democrats walitaka kumtoa Trump madarakani. Walitaka kumfanyia impeachment, kumimpeach. Kwa sababu wana kiongozi ambaye ameonekana yuko juu ya sheria, kwanza ni mbaguzi, alafu anaendesha mambo kama mbabe fulani hivi, kitu ambacho sio utamaduni wa Marekani tangu mwanzo. Marekani nchi ambayo inaendeshwa kufuata taratibu, kufuata katiba, kuheshimu haki za binadamu. Lakini Trump alikuwa ni mtu ambaye yuko tofauti kabisa na viongozi wote ambao wamepita. Amekuwa mtu ambaye ni mkandamizaji mkubwa, ni mbaguzi mkubwa. Utakumbuka ashatuambia sisi wa Afrika ni kama choo tu kinachonuka. Yaani sisi wa Afrika tulifananishwa na vyoo. Umeona? Kwa ni mbaguzi. Kipindi kile hawa Democrats wakina Obama hawa, wakina Nancy Pelosi hawa, wakina Bernie Sanders wote hawa wakina wakataka wakafanya mkakati kabambe wa kumpindua Trump ama kumtoa Trump kwa kufuata katiba, kumfanyia kitu impeachment, kumimpeach. Lakini kwa nguvu ya Senate ikashindikana. Trump akawa ameponea chupuchupu. Amefanyiwa mabadiliko ya kuondolewa madarakani zaidi ya mara 8. Mabadiliko kubwa kuliko ndio ya kufanyia impeachment. Kwa sababu gani? Kwa sababu Democrats ni watu ambao wanapenda haki. Democrats ni watu ambao wanapenda kusimamia haki, ni watu wa protocol, watu wa principle. Lakini Trump ni mkanyagaji, ndio ni mtu kiongozi bora mzuri kabisa, lakini ni mkanyagaji sana. Umeona? Sasa hii hapo akawa amepona. Lakini mwisho wa siku sasa aliyemsaidia nani Joe Biden kuingia madarakani ni nani? Kampeni za kutafuta wabunge wa wawakilishi katika jimbo katika bunge la Marekani amezifanya Barack Obama kwa nguvu kubwa sana. Amezunguka karibia Marekani nzima kufanya kampeni ili kuhakikisha kwamba kwenye bunge la wawakilishi Democrats wanaongoza, na wakafanikiwa kupata wabunge wengi sana kwenye bunge la wawakilishi. Lakini pia Barack Obama akaona bado haitoshi. Alipomwangalia Biden, Biden ni kiongozi ambaye sio mwongeaji mzuri sana. Sio orators. Unajua orators mkuu, orators ni watu ambao wana ushawishi mkubwa, watu ambao wana uwezo wa kuongea na wakawashawishi watu. Sasa katika kipindi hiki tumekosa orators pale Marekani.
Ikabidi Barack Obama arudi tena, arudi kwenye field, arudi kumtetea Joe Biden, afanye kampeni upya ili Biden ashinde. Kwa sababu gani? Isingekuwa Barack Obama leo, kuna uwezekano mkubwa sana hivi tunavyoongea Biden asingekuwa amepata nafasi hata kuwa rais wa Marekani. Unaona? Kwa hiyo Trump, Barack Obama na mke Michelle Obama na waandamizi wengine wamefanya kampeni mwanzo mwisho kumpa nguvu na kumsaidia Joe Biden kuingia madarakani. Umeona? Na hicho kitu hatuwezi kukisahau kwa sababu ukizingatia mpaka sasa hivi, mkuu wangu, mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa na Isa Benson Mwakilembe katika hii IBM, ni kwamba Barack Obama ni moja ya viongozi ama marais wastaafu ambao bado wana ushawishi mkubwa sana nchini Marekani. Na sio Marekani tu, hata barani Ulaya. Na sio barani Ulaya tu, hata barani Afrika bado wana ushawishi mkubwa sana. Ni kiongozi ambaye ameondoka madarakani Barack Obama mwaka 2015 akiwa bado na nguvu, akiwa bado na ushawishi mkubwa sana. Umeona? Sasa ushawishi wa Barack Obama ndani ya Democrats umemsaidia Joe Biden kupata watu wengi sana ambao wamemsaidia kupata kura zaidi ya milioni 75. Mpaka sasa hivi anategemea kuwa rais, anategemea kuapishwa Januari ngapi? 20 hapo mwakani. Lakini na cha msingi ni kwamba kampeni za mwaka huu za Marekani zimekuwa ni kampeni ambazo zina changamoto nyingi sana. Kampeni za kwanza ambazo zilikuwa na ushindani mkubwa, na Trump mwenyewe amekuwa ni rais wa kwanza kati ya marais wa Marekani kwa muda wa miaka 100, rais wa kwanza ambaye amepata kura nyingi sana akiwa bado yuko madarakani. Amezidi ile idadi aliyoipata mwaka 2016. Amezidi mpaka idadi aliyoipata Barack Obama kipindi anagombania urais kwa mara ya kwanza. Kwa sababu kwa sasa hivi Trump amepata kura zaidi ya milioni 74. Ni kura nyingi sana kuwahi kupata rais ambaye anagombania nafasi yake katika kiti cha Marekani. Sasa unaona huo upinzani ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba Joe Biden mwenyewe alikuwa bado haamini amini kama angeweza kushinda. Umeona? Ndio maana siku ambao anatangazwa mshindi Joe Biden, nani ule Harris Kamala mwanamama ambaye ni makamu wa rais wa sasa. Harris Kamala alisema wazi kwamba hatimaye tumeshinda, hatimaye tumeshinda, na akampigia simu moja kwa moja kwamba hatimaye tumeshinda, sababu hawakutegemea ushindi. Kumshinda Trump sio kazi ndogo, ni mtu ambaye ana wafuasi wengi, wale wazungu wengi, wawekezaji wengi, wafanyabiashara wengi wenye msimamo wa juu kabisa wanamsapoti sana Donald Trump. Umeona, wanamsapoti sana, isipokuwa tu ni kwamba kampeni za mwaka huu zimekuwa na changamoto, na Trump pia. Mkuu, kidogo nikupe kitu kidogo hapa kwenye uchambuzi wangu. Unajua Marekani, Wamarekani weusi wako milioni 40, zaidi ya milioni 40 ndani ya Marekani. Marekani weusi wako zaidi ya milioni 40. Sasa hawa watu milioni 40 ni wengi sana, ni wengi sana. Na Wamarekani weusi katika kipindi hiki wamekuwa kwa upande wa Joe Biden. Kwa Joe Biden amepata kura nyingi sana kutoka kwa Wamarekani weusi, kwa sababu Trump ameonekana kuwa ni kiongozi ambaye ni mbaguzi kwa kiasi kikubwa, ambaye hakuwapa sana nafasi watu weusi katika serikali yake, japo amekuwa akipinga sana hizi hoja. Ndio maana kuna kipindi fulani alisema kwamba Trump mwenyewe huwa anaongea, anasema kwamba hakuna rais katika utawala wa Marekani ambaye ametoa ajira nyingi kwa watu weusi kuliko yeye. Kwamba yeye ndo rais pekee na ndo rais wa kwanza nchini Marekani kutoa ajira nyingi kwa watu weusi. Anajisifu, na ni kweli ukiangalia data zinaonyesha wazi. Lakini pia mbali na kwamba ametoa ajira nyingi kwa Wamarekani weusi, lakini bado wale watu wa chini kabisa, unajua mkuu, wale watu wa chini kabisa, ule mpango wa Barack Obama, Obamacare, utakumbuka Obamacare alikuwa ameianzisha. Obamacare alikuwa ni mpango, mfumo wa kiafya kwamba watu weusi, watu wa chini wapunguziwe gharama za matibabu mahospitali. Mkuu unanipata? Obamacare ilikuwa ni mpango wa kuwapunguzia gharama watu weusi nchini Marekani, wawe na afadhali ama aweni ya kupata matibabu katika nchi ambayo, mkuu asikwambie mtu, Marekani ni moja ya nchi ambayo mambo ya afya yako juu sana. Yaani siombe ukaumwa nchini Marekani, mambo ya afya yako juu sana. Sasa kwa nchi ya Marekani, kama mtu ambaye hauna pesa, kwa sababu ukizingatia Wamarekani walio wengi Wamarekani walio wengi wakiwa kwenye kipato cha chini hawana hata dola, wanasema 40% ya Marekani, hivi ninavyoongea na wewe hapa kwenye IPM, 40% ya Wamarekani hawana hata dola 400 kwenye akaunti zao. Kwa dola 400 ni sana na ngapi? Sana milioni 1, kama milioni 1 hivi. Sasa Wamarekani walio wengi hawana hata dola 400 kwenye akaunti zao. Kwa maana kwamba Wamarekani walio wengi wana hali mbaya sana, 40% ya Wamarekani wana hali mbaya sana ya kiuchumi. Sasa kwa siku mtu wa kawaida anaingiza dola 7, dola 7, dola 7, dola 10, dola mpaka dola 12. Ukiwa unaingiza dola 7 mpaka dola 10 kwa siku nchini Marekani, wewe ni maskini sana. So naelewa ni maskini sana, maanake uwezo wako wewe ni mdogo sana. Kwamba hutakuwa na uwezo wa kukidhi baadhi ya mahitaji kama kodi, mambo ya afya, chakula na vitu vingine. Sasa Trump alikuja na Obamacare, kwa maana kwamba watu wa chini, kwamba matajiri wakatwe pesa nyingi sana ili hiyo pesa iende kuwasaidia watu maskini kwenye upande wa afya. Huu mpango Trump aliupinga kwa madai ya kwamba hatuwezi kuwakata matajiri pesa kwa ajili ya watu maskini. Hiyo Obamacare alikuwa ni msaada na ni kimbilio la wanyonge nchini Marekani, lakini jamaa akawa amefutilia mbali. Tatizo hilo moja hapo likawa limeanzia hapo, umeona. Kwa hiyo watu weusi wengi au watu wenye kipato cha chini, sio weusi tu, hata wale Latinos, Wahispaniola, watu wenye kipato cha chini wakawa wamemchukia sana Bwana Trump kwa mfumo huo. Lakini pia mkuu wangu, katika ngazi kubwa, katika makazi makubwa makubwa, makampuni makubwa makubwa, katika sehemu nyanja za uzalishaji, wanaoshikilia ofisi, wanaoshikilia vyanzo vya mapato, mabosi wengi ni watu ambao ni watu weupe, ni watu weupe. Japo nitakuja kuelezea pia jina la Waisraeli wakati mwingine, kwamba Waisraeli ndio watu ambao wanaongoza kwa kuwa na pesa nchini Marekani. So hiyo mada nitazungumzia wakati mwingine, japo ni 1% tu ya idadi ya watu wa Marekani ni Wayahudi, 1% tu, moja tu ni Wayahudi, lakini hawa ndio mabilionea. Katika mabilionea 1500 duniani kote, duniani kote, katika mabilionea 1500 25% mpaka 35% ni Wayahudi. Yaani kuanzia dola, unajua mkuu wangu, ili uwe bilionea Marekani itakuwa na dola kuanzia bilioni 1, si ndio? Sasa kuna Wayahudi wengi sana nchini Marekani ambao wana pesa zaidi ya bilioni 1 kwenda juu. Sasa kwa zile sekta muhimu nchini Marekani, sekta muhimu zote zinashikiliwa na watu weusi, watu weupe, ambao watu weusi hawana kazi, hawana kazi, kwa wanaishi maisha magumu sana. Kwa hiyo ikatokea watu weusi sana kumchukia Donald Trump, kwa sababu Trump ni kiongozi ambaye anawasupport na kuwaunga mkono watu wenye pesa, matajiri. Ikawa tatizo kwenye uchaguzi wa mwaka huu nchini Marekani, ikawa tofauti. Kwa hiyo watu weusi wasiopungua milioni 40 nchini Marekani karibia wote wamepeleka kura zao kwa Joe Biden. Kile ambacho ni pigo kubwa sana katika majimbo yote ya watu weusi, wote huko wamempigia kura Joe Biden. Nenda huko, nenda Michigan, nenda Illinois, nenda Nevada, nenda Wisconsin, nenda Pennsylvania, nenda North Carolina, South Carolina. Majimbo mengi nchini Marekani yale ambayo yalikuwa yanashikiliwa pia na Republican yamechukuliwa kwa mara ya kwanza kwa muda, kwa mfano Nevada. Nevada kwa muda wa miaka 28 ilikuwa chini ya Republican, lakini kura zimeenda kwa nani? Kwa Joe Biden. Kwa hiyo pigo lingine likawa limeanzia hapo. Mkuu, utakumbuka pia kwenye upande wa Black Lives Matter. Najua nchini Marekani hamna nchi ambayo watu wanaongoza kuchapana risasi ama kupigana risasi kama nchini Marekani, kwa sababu risasi kule zinauzwa kule, maduka ya risasi, maduka ya silaha, maduka ya silaha kule Marekani ni kama vile unavyoona huko maduka mabanda ya M-Pesa, yalivyo mengi, ni mengi sana, na kule kununua silaha unaruhusiwa kununua tu, unatembea nayo. Kwa watu wengi nchini Marekani wanatembea na miguu ya kuku mfukoni. Mkuu, miguu ya kuku ni silaha hizi, ndio hii shotgun hii. Nataka miguu ya kuku arobaini nyepesi. Umeona? Sasa Marekani ndio nchi ambayo inaongoza kwa watu kuchapana risasi. Yaani karibia kila siku wa Mungu watu wanapigwa risasi. Kila siku wa Mungu matukio yanasikika, wanaongoza. Kwa hapa Afrika Kusini wanaongoza kupigana risasi. Afrika Kusini wao kwa wao. Na kesi nyingi za Marekani za kupigana risasi watu ni mapenzi, wivu wa mapenzi.
Mkuu kule watu wana uvumilivu mdogo sana kwenye upande wa mapenzi. Mtu kimzingua tu anakuchapa risasi, habari inakuwa imeishia hapo. Sababu nyingine inafanya Wamarekani wengi wapigane risasi ni madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya, watumiaji wakubwa wa madawa ya kulevya kule Marekani, wasambazaji wakubwa wa madawa ya kulevya ni watu weusi. Ila watumiaji wakubwa wa madawa ya kulevya ni wazungu. Wazungu wanatumia sana, yani kama chakula kwa madawa ya kulevya. Sababu nyingine inayoongoza Marekani kutokana na risasi ni ubaguzi wa rangi. Ubaguzi wa rangi ni mkubwa sana, ubaguzi wa rangi nchini Marekani. Watu weusi ni kama vile hawatakiwi, kilichobaki ni kupigana, wanachapwa risasi. Sasa vuguvugu la Black Lives Matter ambayo ilikuja kusimama na kupata nguvu baada ya kifo cha George Floyd, ambaye ni mtu mwenye asili ya Afrika ambaye alichapwa risasi, ambaye hakuchapwa risasi, alikuwa kwa bahati mbaya maafisa wa polisi wamemgandamiza akakosa pumzi na baadaye kuaga dunia. Hili vuguvugu lilipelekea kuanzishwa kwa maandamano kwa muda wa mwezi mzima, zaidi ya mwezi mzima nchini Marekani. Maandamano makubwa sana, yale maandamano ambayo Trump kama Trump hakupenda, kama sio kupenda basi hakutumia busara, hakutumia njia sahihi ya kuonyesha kwamba anayazima yale maandamano, bali alitumia nguvu. Kwa mara ya kwanza nchini Marekani, Marekani inatumia nguvu kubwa sana kuzuia ama kukamata waandamanaji. Kwa hiyo ikawa ni tatizo kubwa sana nchini Marekani. Kwa namna ambavyo Trump alivyodili na kuzima maandamano ilikuwa ni tofauti sana nchini Marekani. Watu weusi, watu wengi hawakupenda namna Trump alivyopambana dhidi ya Black Lives Matter, hawakupenda. Na imekuwa ni kawaida yake yeye, na ilifika sehemu alisema piga risasi. Piga risasi, anasema when looters start and then shooting must start. Kwa sababu wale waandamanaji mkuu wanaingia kwenye maduka, masupermarket, wanavunja, wanaiba, wanafanyaje? Trump akashauri waandamanaji wapigwe risasi. Kwa mara ya kwanza ni kauli ambayo ilishawahi kutolewa na rais wa Marekani, rais alikuwa ni Richard Nixon kama sikosei, miaka 1968 huko, ambaye pia alitoa amri ya waandamanaji kuchapa risasi. Na kutoa amri kama hiyo ni amri ya kibaguzi, ni amri ambayo haifai kama kiongozi mkuu wa nchi kama mataifa makubwa kama Marekani kusema watu wachapwe risasi. Pia likawa tatizo. Pigo lingine ambalo limekuja kumwangamiza Donald Trump kwenye uchaguzi wa mwaka huu ni upande wa hii COVID-19. Japo wataalamu wanasema kwamba COVID-19 ulikuwa ni mpango mahususi, mpango kabambe wa China ili kumwondoa Donald Trump madarakani. Mwanamkuu wangu. Kwa hiyo kuna mambo mengi yako chini ya carpet ambayo watu hawazungumzi. Kwa lugha nyepesi, COVID-19, swala la corona, kuna baadhi ya wachambuzi wanasema ilikuwa ni mpango mkakati ambao umetumika kwa kiasi kikubwa kumwondoa Donald Trump madarakani. Umeona, ni taarifa za chini kwamba isingekuwa COVID-19 ya kipindi hiki, kuna uwezekano mkubwa sana Trump angeshinda. Namna Trump alivyopambana na mambo na swala la COVID nchini Marekani imekuwa ni tofauti kabisa. Kwa ufupi ni kwamba Trump ameshindwa kuzima ama kumalizana kabisa na ugonjwa wa corona ambao mpaka sasa hivi zaidi ya watu 300,000 400,000 wamekwisha aga dunia nchini Marekani peke yake. Ni idadi kubwa sana ya watu duniani. Sijaangalia rekodi za hapa karibuni, lakini zaidi ya watu 300,000 mpaka 400,000 nchini Marekani wameaga dunia mpaka hivi ninavyoongea na wewe. Umeona? Na watu wengine wameanza kuishtaki serikali ya Marekani kwamba tumekuwa wanene kwa sababu tumekaa ndani muda mrefu. Kwa kuna kesi nyingi sana ziko mahakamani za Wamarekani weupe wanasema kwamba kuwa kwetu ndani karantini imetufanya tumenenepa. Kwa serikali ni kosa kwao. Wajua Marekani nchi ambayo wanathamini sana uhuru wa mtu mmoja mmoja. Kwa kuna kesi nyingi na ikafika hatua mkuu, hii lockdown ikapelekea ikafika hatua Marekani wengi wakaa hawana chakula ndani, kimeisha, wanakula nini? Umeona? Kwa hiyo namna ambavyo Trump amekuwa ni kiongozi ambaye havai barakoa tangu mwanzo, havai barakoa yule kiongozi. Kama kiongozi tukuwe mfano, uvae barakoa. Na yeye mwenyewe pia wakati fulani alikutwa na COVID-19. Umeona? Kwa hiyo ikaonekana wazi kwamba namna alivyokuwa anapambana na ugonjwa wa corona amefeli, ameshindwa. Kwa katika vitu ambavyo kina Obama alikuwa anapambana naye, wanajua ni kwamba Trump ameshindwa kulinda corona ambayo inaua watu wa Marekani. Na sasa kuua watu, COVID-19 imesababisha uchumi wa Marekani kushuka kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho hakijawahi tokea.
Umeona? Mkuu, ni kurahisisha kidogo kwamba Marekani ndio nchi ambayo inaongoza kwa uchumi mkubwa duniani. Hilo liko wazi. Wana uchumi wa GDP yao ama gross domestic product ya Marekani ni trilioni 21 GDP, pato lao la taifa la ndani. Maana kuna GNN, kuna GNP, kuna GDP ni trilioni 21 dola za Kimarekani. Umeona? Ni pesa nyingi sana, inamfanya Marekani awe juu namba moja duniani kwa uchumi. Baada hapo anafuatana na Mchina ambaye Mchina GDP yake ni trilioni 14 mpaka trilioni 15. Umeona? Lakini bado uchumi wa Marekani umeyumba kwa sababu uzalishaji, na mpaka tunavyoongea watu zaidi ya milioni 40, mkuu wangu. Kulingana na data za mwezi wa 8, mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10, watu zaidi ya milioni 30 mpaka milioni 40 wamepoteza ajira nchini Marekani. Haijawahi tokea, ni pigo kubwa kuliko pigo la mtikisiko wa kiuchumi la mwaka 1920 mpaka mwaka 1941. Kwa hiyo Marekani imeyumba, viwanda vimefungwa, hali ni mbaya, lakini Trump kama Trump ameshindwa kunyanyua uchumi wa Marekani. Pigo kubwa pia kwake. Umeona? Hakujua kwamba anaelekea kwenye uchaguzi. Unajua anapoelekea kwenye uchaguzi mkuu lazima uwe mjanja kidogo kama rais. Japo kuna mengi ameyafanya Trump, yuko vizuri, anasifika kwa mengi sana. Katika sera za ndani, mimi nazungumzia katika sera zake za ndani. Kuna sera za nje na sera za ndani. Sasa kushindwa kwake kupambana na COVID-19, kushindwa kwake kunyanyua uchumi wa Marekani, kushindwa kwake kuzima maandamano ya George Floyd nchini Marekani, kushindwa kwake pia kutoa ajira kwa watu wa chini, sera zake ambazo zina ugumu sana, lakini pia sheria, kuwa juu ya sheria mara kwa mara. Unajua amekuwa ni kiongozi ambaye ameingia katika mtafaruku na bunge la Marekani ambao ni Congress mara kwa mara. Umeona? Lakini pia ni kiongozi ambaye amefukuza wafanyakazi wengi sana wakubwa. Utakumbuka alimfukuza rais ama mkurugenzi wa FBI James Comey mapema sana alitumuliwa, lakini pia akamtimua waziri wake wa ulinzi, mtaalamu kabisa huyu mkongwe na uzoefu mkubwa nchini Marekani, bwana John Bolton. Umeona? John Bolton alikuwa anamshauri Trump twende vitani. Trump alikuwa hataki, akamtimua. Lakini pia akafanya mabadiliko makubwa sana kwenye POTUS, kwenye ngazi za juu kabisa mahakama ya Marekani. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kwa hiyo kilichomsababisha Trump akafeli wakati mwingine sio sera zake za nje, ni sera zake za ndani, namna alivyokuwa anaongoza ile nchi. Ngoja nimalizie mambo yote hayo yakapelekea Joe Biden akapata nguvu kubwa sana.
Mhm. Eh, eh.
Joe Biden akapata ushawishi mkubwa sana. Mkuu wangu, unajua haya mambo bwana, mwanzo nilisema kabisa usimdharau mtu ambaye ni mjinga. Trump alimdharau Joe Biden, alimpuuza na maneno ya kashfa hapa na pale, na siku zote adui anaangalia mapungufu yako wewe. Unapoingia vitani lazima umwangalie adui yako ana mapungufu sehemu gani, ndio umpige kwenye mapungufu yake. Sasa Biden na kina Obama na hawa kina Hillary Clinton hawa walitumia nafasi hiyo kumtandika Trump mpaka mwisho wa siku Biden akaibuka kidedea kwenye uchaguzi mkuu wa Marekani ambao ulikuwa na mambo mengi sana wa mwaka huu 2020. Sasa kikubwa cha msingi, Trump amepewa kesi nyingi sana mahakamani. Michigan huko, Nevada, Pennsylvania, Carolina, kapeleka kesi nyingi sana katika majimbo hayo kudai kwamba ameibiwa kura. Kwa mara ya kwanza katika historia tunasikia rais wa Marekani analalamika kuibiwa kura. Mkuu, tumezoea kura huwa zinaibiwa huko Afrika. Huko ndo kuna wizi sana wingi, yani kuna wizi wa kura huko mpaka zinazagaa mitaani. Lakini kipindi hiki Trump amelalamika kwamba naye ameibiwa kura nchini Marekani. Ni uchaguzi ambao kwa namna moja ama nyingine umeonyesha udhaifu mkubwa sana. Ndio maana mtaalamu nani rais wa Putin alisema kwamba mimi siwezi kumpongeza Trump, siwezi kumpongeza Biden kwa sababu bado mpaka pale juzi kati mahakama, unajua kule Marekani ndio ukashinda kule Marekani, lakini ukishashinda lazima mahakama ikuidhinishe kwamba ni mshindi. Mahakama imeidhinisha na hivi kama wiki moja iliyopita ndio imeidhinisha kwamba Biden sasa ni rais rasmi, wiki moja iliyopita juzi juzi tu hapa ndio kwamba sasa Biden ni rais, ni anaweza akaendelea na mipango yake, ameshakuwa rais wa Marekani baada ya kujiridhisha.
Na mkuu, Marekani mpaka kura ziibiwe, kuibiwa kura nchini Marekani basi ni asilimia 0.001. Mara nyingi huwa ni taifa ambalo ni ngumu sana kuibiwa kura nchini Marekani, ni ngumu sana. Kingine kilichomgharimu Trump cha mwisho mkuu ni kuache kidogo. Trump alikuwa anapinga mfumo wa kupiga kura kupitia sanduku la posta, alikuwa anapinga, lakini wenzake bunge na mahakama zikasema kupiga kura kupitia sanduku la posta ni salama. Na mkuu, kura za Marekani hazikupigwa siku ya tarehe 3 Desemba. Mkuu, kura za Marekani zilianza kupigwa miezi miwili iliyopita kupitia sanduku la nini la posta kwa sababu ya COVID. Kipindi Trump anapambana anasema kwamba kupiga kura kupitia sanduku la posta kutakuwa na udanganyifu mkubwa, wakina Obama walikuwa wanawahamasisha wafuasi wao waendelee kupiga kura kupitia sanduku la posta. Kuna tofauti huo? Trump anasema kupiga kura kupitia posta ni mbaya, lakini Obama anasema hapana, endeleeni kupiga kura. Anakuja Trump kusanuka, anakuja kupata taarifa kipindi kimeshaisha. Kwa wafuasi wengi wa Trump wamepiga kura dakika za mwisho. Umeona bana? Ndio ikawa pia sababu ya huyu bwana kupata kura chache sana nchini Marekani, japo ni nyingi kwa rais ambaye yuko madarakani. Kwa mkuu, niseme asante sana, japo sijaelezea upande wa pili, lakini nahisi wakati mwingine mkuu utanipa nafasi basi niendelee kufafanua ili nimalize haja yangu.
Ndiyo mkuu, upande wa pili kwa sababu ya muda. Mkuu, nitakuja tena nitakurudia, tuelezee upande wa pili sasa kati ya Joe Biden na Donald Trump, ubaya na uzuri wao eh? Kwa sababu naye Joe Biden kuingia Marekani, mataifa mengine si salama kabisa. Lakini Donald Trump angalau alijaribu kuweka amani. Sasa hii mkuu, naomba tutafanya kwenye sehemu ya pili, alafu baada ya hapo nitakuja na sehemu ya tatu mkuu, kuelezea Osama bin Laden alivyouawa na Marekani, lakini sio yeye alilipua Marekani. Kwa hiyo haya yote mkuu, naomba tu nimwambie tu hata huyu anayetufuatilia kupitia IBM channel kwamba hayo mkuu tutayaleta basi sehemu ya pili na ya tatu.
Basi mkuu, nikushukuru sana, nawatakia kila la heri hapo studio, na basi shughuli zingine ziendelee kuendelea.
Asante sana mkuu, nashukuru sana sana.
Asante sana, asante sana.
Haya.